Nimezindua kituo maalum cha biashara SM Business Center kilichojengwa kwa gharama shilingi bilioni 1.75. Nimeweka jiwe la msingi la hospitali ya kanda ya Jeshi la Magereza itakayogharimu takriban shilingi bilioni 1.36. Nimezindua nyumba 50 nadhani na mbili za watumishi zilizogharimu takriban shilingi bilioni 2.8 kwa ajili ya familia 79 za wana magereza, na tayari nilishakabidhi funguo. Kwa hiyo kuanzia leo jioni mnaweza kuingia. Na vile vile nimezindua kiwanda cha kisasa kabisa cha samani kilichojengwa kwa jumla ya shilingi bilioni 2. Yaani ni ujenzi pamoja na mashine zake. Zaidi ya hapo, nilipofika hapa nimezindua magari ambayo yanaonekana hapa. Miradi hii ni ishara kwamba Jeshi la Magereza linafanya mabadiliko na kuonesha mwelekeo wa kujitegemea. Hongera sana Kamishna Jenerali pamoja na uongozi mzima wa Jeshi la Magereza pamoja na askari na watumishi wote. Shukrani zangu maalum ziende kwa ndugu zetu wafungwa, kwani ndio nguvu kazi iliyotumika katika kutekeleza yote haya. Katika hatua nyingine, Jeshi la Magereza mmejipanga vyema kuona kwamba mnaweza kujitegemea kwa chakula kwa 82% mpaka sasa, lakini inaweza ikajitegemea kwa 100% na pengine mkapata ziada ya kulisha maeneo mengine mkifanya nitakayowaambia. Na natamani nione hilo kwamba mmeweza kujitegemea 100% kwa chakula. Na hili linawezekana kwa sababu Jeshi la Magereza mna maeneo kadhaa ya kilimo tena makubwa, na kwa maana hiyo kwa nguvu zenu hamtaweza kuyatumia maeneo haya ipasavyo. Na kwa maana hiyo baadaye huko nitakuja kuungana na waziri kwenye lile alilolisema la ubia. Lakini pia kwa taarifa nilizonazo, yapo jumla ya magereza 129 katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na kila gereza likiwa na shughuli kubwa ya uzalishaji. Sio tu mtaweza kujitegemea katika nyanja mbalimbali, bali pia mtaweza kutoa mchango mkubwa kwenye uchumi wa taifa letu. Ndugu zangu, natambua jitihada mnazofanya katika ujenzi wa viwanda, vimetajwa hapa. Mnavyo viwanda vya ngozi na ushoni, chumvi, sabuni, mafuta ya kula, nafaka, maziwa, kokoto, tofali na kadhalika. Hizi ni jitihada nzuri chini ya kauli mbiu yenu ya fikra mpya, mtazamo mpya, kufanya kazi kwa bidii na kujitegemea. Na hapa tutakuja kuongea kidogo. Lakini fikra hii na mlivyojipanga, ni kweli kwamba ndugu zetu wanaohukumiwa kufungwa, wafungwa, lakini tunaweza kuwapa jina la wanafunzi kwa sababu shughuli kubwa ya magereza pamoja na adhabu, lakini kurekebisha kama ni tabia, lakini kurekebisha watu. Kwa shughuli mnazojipanga nazo, wakishirikishwa kikamilifu, inakwenda kuwapa uzoefu, inakwenda kuwapa taaluma, wakitoka waende wakajitegemee. Haitaeleweka kama mfungwa anatoka hana la kufanya kama wale tuliozoea kuwaona wakati wa msamaha. Mfungwa anasamehewa leo, nje hana la kufanya, hana pa kukaa, familia inamkana, anaamua kwenda tena kuiba kwa makusudi au kufanya jambo ambalo ataonekana anafanya, akamatwe arudishwe tena jela. Huo sio mwendo mzuri. Mwendo mzuri ni wanafunzi hawa wanapotoka kwenda kuweza kujitegemea kutokana na taaluma na ujuzi ambao watakuwa wanapata wakiwa ndani. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, swala la shughuli za uzalishaji Linayahusu majeshi yetu yote, na nimeshaona kila jeshi linajitahidi kwa namna moja au nyingine kufanya shughuli za uzalishaji, kuongeza kipato ili jeshi liendelee na shughuli zake. Sasa hapa nataka niongee kidogo, na nimefurahi wakuu wote wa majeshi wako hapa, kwamba mwelekeo tunaokwenda nao ni kwamba majeshi sasa yanaelekea kufanya kazi ndogo sana zinazowahusu. Msukumo mkubwa unakwenda kwenye uzalishaji mali. Na tukiendelea hivi tutakuta tunazalisha mali kweli kwenye jeshi, tunapata fedha za kuendesha, lakini zile nyanja za medani hatuzipi uzito wake. Kwa hiyo ndio maana kwa mwaka ujao wa fedha tumeamua serikali kuongeza fedha nyingi ndani ya vikosi vyetu ili wajielekeze zaidi sasa kwenda kwenye kazi zao zinazohusu zaidi kuliko uzalishaji mali. Swala la uzalishaji mali haliepukiki, lakini hapa ndipo napotaka niungane na Mheshimiwa Waziri kwamba tuna rasilimali nyingi ndani ya majeshi yetu, lakini hatuzitumii ipasavyo, hazitumiki kikamilifu. Na hazitumiki kikamilifu kwa sababu hatuna uwezo wa kuzitumia. Sasa kama tutajipanga vizuri, kila jeshi likawa na shirika lake la uchumi. Jeshi kwa mfano wana JKT, lakini wanaweza wakawa na special purpose vehicle, chombo kingine cha kuangalia uchumi wa jeshi lao. Labda polisi hivyo hivyo na wenyewe wana shirika lao. Magereza mna shirika lenu la magereza. Mashirika haya yakapewa wataalamu wanaoweza kuendesha kibiashara, wakasimamia biashara za majeshi yao, wakawa ndio trust za majeshi yao, wakaingia mikataba na private sector, wakaweza kuendesha biashara kwa niaba ya majeshi yao. Na zoezi hili hatulianzi sisi, huko ulimwenguni yanafanyika na yapo, na majeshi yanapata fedha zao kupitia mtindo kama huo. Kwa niwatake viongozi wa majeshi yetu kwenda kujifunza kwa wenzetu duniani, wanafanya vipi, wanajipanga vipi mpaka majeshi yanazalisha miradi mikubwa bila kuacha kazi zao za msingi. Kwa hiyo hilo niliseme leo, wakuu wa majeshi wote wako hapa, na nadhani tutaitana kwenda kuelekezana zaidi. Lakini jeshi la magereza, kazi yenu ni urekebu, na rasilimali ziko nyingi. Mtakapoingia, kwa mfano, kuna changamoto hapa ya kilimo cha umwagiliaji. Mmeweza kutengeneza miundombinu ya umwagiliaji, mmeshindwa kulima, hamna vifaa, na niyo process ya manunuzi inachukua muda au pengine haijaruhusiwa. Lakini kama mngekuwa na private sector, mkatumia maeneo yenu yote mlionayo, mkayaendeleza, mkajenga miundombinu, private sector ingeweza kuleta vifaa, mkaweza kutumia nguvu kazi mlionayo, mkazalisha kwa wingi, mkajitegemea na mkapata kuuza, ili jeshi likapata fedha zake. Kwa hiyo niombe sana twende kwenye mwelekeo huo. Lakini pamoja na mafanikio yote yaliyopatikana, nimezunguka kwenye miradi yote leo, nimeona lengo na nia nzuri ya jeshi la magereza. Nimeona mwelekeo wenu kuendana na kauli mbiu yenu ya fikra mpya na mageuzi na kuelekea kwenye kujitegemea. Nimeona. Lakini pia nimeona kasoro kadhaa ambazo zitakaporekebishwa mtakwenda kufanya vizuri na kauli mbiu yenu mnaweza mkenda nayo vizuri. Lakini kasoro nilizoziona ni pamoja na kwamba, Mheshimiwa Waziri, naona kama hakuna connection nzuri baina ya jeshi na wizara yako. Kwa sababu nimezunguka kwenye miradi, Nilikuwa nauliza maswali kadhaa, lakini jawabu nayoipata kama hakuna bondi nzuri kati ya wizara na jeshi. Wangeshikwa vizuri, wangefuata taratibu vizuri za kuendeleza miradi ile, wangekuwa wanafanya vizuri zaidi, kwa sababu lengo na nia yao ni nzuri, ila mwongozo nadhani unakiukwa. Na kwa maana hiyo kuna baadhi ya miradi ambayo jeshi limejifanyia kwa maamuzi yake, limejifanyia kwa uwezo wake bila kupata mwongozo kutoka wizarani. Na hii sasa inaleta utata kwamba baadaye huko linaweza likaja kakamatwa jeshi la magereza limetekeleza miradi bila kufuata sheria, bila kufuata sheria ya manunuzi, kitu ambacho kama wangesimamiwa vizuri haya yasingejitokeza. Kwa niombe sana wizara muwe karibu zaidi na jeshi. Nilikuwa naangalia miradi nikioneshwa, naona ramani za miradi, lakini huoni unapokwenda kuoneshwa taarifa za kitaalamu za ujenzi wa miradi, kuna taarifa kadhaa ambazo unaoneshwa mpaka gharama, mpaka bill of quantities, mpaka yote. Lakini pale unaoneshwa ramani, unaambiwa tumejenga kwa fedha zetu, ujenzi umefikia hapa. Lakini kuna business plan. Ni kwamba jeshi linajitahidi, wanachokipata twende wapi, twende hapa, twende wapi, twende tukafanye hili, twende wapi, twende tukafanye hili. Kwa hiyo huoni kwamba kuna business plan ambayo jeshi inasimama nayo hivi, na hiyo ndio inayofuatwa. Naomba msimame nao vizuri. Kuna changamoto kadhaa zimetajwa hapa. La kwanza ni hilo la miradi ya kumwagilia maji ambayo solution yake ni kuingia ubia na private sector. Lakini suala la msongamano wa mahabusu, hili nilishawahi kulitolea maelekezo huko nyuma kwa DPP na maeneo yanayohusika, kwa sababu hili ni suala mtambuka, linakata kwenye sekta nyingi. Nilishalitolea maelekezo kwamba DPP na vyombo vingine waangalie kesi ambazo ushahidi hautoshelezi, waangalie kesi ambazo hazina mashiko na watu wapungue magerezani. Vinginevyo tutazuia watu, tutaweka mzigo mkubwa wa kulisha na kuwatunza, lakini kumbe hakuna kesi za maana zinazoendelea. Hili nimelitolea maelekezo na nitajitahidi kusema au kuongea na vyombo husika tuliangalie vizuri. Swala la maeneo kuvamiwa, hili nataka nilitupe kwenu, kwa sababu magereza kama ilivyosema mna ardhi kubwa, lakini kuto kuitumia ardhi ndiyo kunakotoa fursa kwa wananchi kuvamia ardhi yenu. Lakini jengine kwa upande mwingine ni nyinyi wenyewe, mkisha kustaafu mnakatiana maeneo, mnakatiana maeneo, watu wanakwenda kujenga. Lakini watu wakiona wengine wanajenga, kwa nini wao wasivamie kujenga? Kwa hiyo naomba sana mlinde maeneo yenu wenyewe, na kama mnapeana zawadi ya maeneo, basi kateni eneo hili, wastaafu wetu wakitoka ndio eneo la zawadi. Nilikuwa naangalia kutoka hapa mlipo kwenda kule tunakotoka Veyula, katikati kumeingiwa ingiwa sana hapa, lakini nikawa na wasiwasi, nikasema mwananchi wa kawaida hawezi kuingia ardhi ya jeshi akajenge kwa kujiamini namna hii, itakuwa ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kwa yale maeneo ambayo wananchi wanavamia lindeni, lakini na upande wenu angalieni jinsi ya kufanya ardhi ile itumike vyema zaidi na isitumike kupeana zawadi. Ng'ombe sawa, peaneni zawadi na mimi mmenipa, asanteni sana, lakini sio ardhi. Kuhusu sheria za ununuzi kwenye miradi nimeshalisemea. Sare za askari tumesema hapa kwamba mwakani tumeongeza fedha nyingi kwenye vikosi vyetu vyote. Waziri amesema jeshi la magereza peke yake ni 13 bilioni. Nendeni jipangeni vizuri. Yale madogo madogo sare zinachukua kiasi gani? Fedha nyingi itakuwa bilioni 4 kwa kuagiza kitambaa cha askari wote hawa, halafu mkawapa polisi wakakushoneni. Nyinyi hamna kiwanda kikubwa cha kushona, lakini polisi nimezindua kiwanda kikubwa cha ushoni pale. Kwa agizeni kitambaa, pelekeni vipimo, polisi washone, askari wote wawe na sare moja badala ya kuwa na sare tofauti tofauti.
Hili wala halitaki akili kubwa. Fedha mwakani mnazo nyingi, jipangeni vizuri, tumieni hizo fedha. Nimeomba ajira ya askari 700. 700 tulishatoa, lakini nikaambiwa hawa wote wengine walishapandishwa vyeo, na mimi ndio mpandishaji vyeo kwa mapendekezo kutoka kwenu. Na mimi nilijua mkisha kupendekeza hawa wapandishwe vyeo, then mnajua trend yenu ya ajira ikoje, au hao wanaopandishwa vyeo wanakwenda kufanya kazi zipi. Haina maana kama mtu ana cheo aende akabaki ofisini hana kazi. Na kama wamepandishwa vyeo kwa wingi hivyo, nina hakika kuna watu wanazurura tu kwenye korido za maofisi hawana kazi, warudi wakasimamie wafungwa. Hatuwezi kuajiri kila mwaka. Wage bill yetu ni kubwa mno, ni kubwa mno. Sasa kama una cheo, huna cheo, huna kazi ya kufanya ofisini, rudi kwenye field, kafanye kazi yako, cheo chako utabaki nacho. Cheo chako utabaki nacho, wala hakiondoki. Wanasema waridi ni waridi, harufu ni ile ile. Ukiliita waridi, ukiliita uamiba, harufu ni ile ile. Kwa na we kama umefikia cheo gani, cheo chako ni hicho hicho. Hata kama unaenda kusimamia wafungwa, cheo chako ni hicho hicho. Msitulazimishe kuajiri watu wapya kwa sababu watu wengi wamepanda vyeo. Vinginevyo mtanifanya sasa nisipandishe, kwa sababu nikipandisha mnakuwa redundant, hamna kazi za kufanya. Kwa hiyo niombe sana hili la ajira sitatoa. Nimezungumza siri na kamishna mkuu wa magereza, si siri tena, ameniomba askari wengine ni ajiri, anambia nipe tu japo wa darasa la 7, niruhusu tu niajiri wakasimamie wafungwa. Kusimamia wafungwa kunataka uzoefu, kunataka mtu aliyepata mafunzo mazuri. Sasa ukiniambia nikupe tu la 7, hata kama utawafunza kwa miezi mitatu, wale niliowapandisha vyeo wazoefu zaidi kusimamia wafungwa kuliko wapya nitakaokupa. Kwa hiyo wale wale warudi wakasimamie wafungwa, na sitatoa kwa sasa ajira mpya. Lakini jengine uliloniomba ni misamaha ya wafungwa. Nadhani misamaha ya wafungwa tunakwenda kwa occasion maalum. Kesho kutwa tuna sherehe za Muungano April, na nadhani mkiniletea hiyo listi basi nitaitoa mapema kwa vigezo tulivyovipanga. Nitaangalia nani atoke nani abaki, lakini tutakupunguzia. Lakini kubwa zaidi ni kupunguza mahabusu, kwa sababu takwimu nilizo nazo idadi ya mahabusu na idadi ya wafungwa karibu iko sawa. Kwa hiyo kazi ya kufanya kubwa hapa ni kupunguza mahabusu kuliko misamaha ya wafungwa. Nikikupunguzia sana utaniambia huna nguvu kazi ya kusaidia kwenye miradi yako. Kwa hiyo twende tukapunguze mahabusu ambao wanakaa tu hawafanyi kazi yoyote, wanakula tu na kulala, hao ndio wakwenda kuwapunguza. Shughuli ya hospitali, nimeona jengo la hospitali lilikuwa na masuala kidogo kwa injinia. Kwa mimi nilidhani kwa sababu hospitali jengo ni kubwa lile, mimi sio injinia, lakini huwa natoa vifedha vyangu kujengewa nyumba, na wale wanaonijengea wanasema umadhubuti wa nyumba ni kulaza matofali. Sasa nimeona hospitali kubwa lakini matofali yamesimama. Sasa kama ni kwa sababu ya budget, naomba mfanye kitu kitakachokaa muda mrefu kuliko kuripua na kudecorate, kuona jengo hili hapa njoo tufungulie, lakini umadhubuti hakuna. Nilikuwa naangalia kiwanda nikaona kuna nyufa ndani ya kuta pale. Nikauliza kama kuna watu wanaosimamia ubora wa ujenzi, nikaambiwa kwenye hao mainjinia wa magereza wapo, lakini kiwanda tayari kina nyufa. Kwa niombe sana, rekebisheni mambo hayo madogo madogo ili miradi hii ikae leo, kesho na kesho kutwa, ikae kwa muda mrefu. Uliniomba pia suala la makamishna kwenye jeshi, kwamba kuna level fulani ya jeshi, daraja fulani la jeshi halijakaa vizuri. Naomba tumpendekeze, nichuje na nione nani anafaa kupewa hizo nafasi.
Nadhani changamoto na maombi mengi ambayo umenipa nimeshazijibu, na natambua kwamba changamoto bado ni nyingi ndani ya jeshi. Nimejaribu kujibu hizo ambazo nimejibu, lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali itakuwa pamoja na jeshi la magereza pamoja na majeshi yetu yote kuhakikisha yanafanya kazi zao vile inavyostahiki, vile wanavyopaswa. Napozungumza kufanya kazi zao, nazungumzia wajibu, lakini najua pia kuna maslahi ambayo mnatakiwa kupata, nami niwahakikishie tutaangalia maslahi yenu. Naomba tuvute subira kidogo, tuendelee kuchapa kazi, mema mazuri yanakuja. Serikali inathamini sana mchango wenu katika kujenga taifa hili. Tunathamini sana maboresho mnayoyafanya katika kuongeza huduma zenu kwa taifa hili. Nataka nizungumze la jumla. Kuna tetesi nyingi nazipata ndani ya jeshi la magereza. Inaelekea, na nalisema hapa kwa sababu maofisa na maaskari wote mko hapa. Inaelekea jeshi la magereza hamuongei lugha moja au hamvuti upande mmoja. Wengine wanavuta kusini, wengine wanavuta kaskazi. Vinginevyo mngefanya hatua kubwa ya maendeleo zaidi ya hapa. Nina taarifa kwamba mnachungana. Kila mtu, sio kuchungana kwa mema, mnachungana kwa mabaya. Kila mtu anamchunga mwenziwe akosee iwe ishu. Niwaombe sana au niwatake, dumisheni umoja na mshikamano. Dumisheni umoja na mshikamano. Jeshi lote livute upande mmoja. Mkiendelea kuvuta huku na huku, hamtafika mbali. Jeshi hili si mali yenu, ni mali ya Watanzania. Nyinyi tumewaamini, tukukupeni mtoe huduma katika jeshi hili. Kwa yule yeyote ambaye atakuwa tayari kuturudisha nyuma kwa ajili ya nafsi yake, nasi tutakwenda naye pamoja. Lakini wote mkishikana, mkienda pamoja, jeshi likifanya kazi moja, na hakika mtakwenda haraka zaidi. Mipango hii niliyoieleza ya kukaa kuungana na private sector, kutengeneza shirika lenu, shirika madhubuti takalokuwa na watu wanaoona mbele, watu wachumi, watu watakaoliendesha shirika kibiashara. Msiposimamiwa, na hakika ndani ya jeshi pekee yenu mtavutana na hakuna kitakachokuwa, kwa sababu ya yale ninayoyasikia yamo ndani ya jeshi la magereza. Mambo makubwa mmefanya, lengo ni zuri, nia nzuri, lakini mnashindwa, hamna mshikamano, hamna umoja, hampendani. Naomba sana rekebisheni, nendeni pamoja ili mfanye mazuri kwa pamoja zaidi. Baada ya kusema hayo, sasa ni shukrani zangu. Nawashukuru sana kwa kunipa siku hii kuja kuona jeshi la magereza lilivyo hapa Dodoma. Nilikuwa nasikia tu, lakini wanasema kuona ni kuamini. Sasa mmenionyesha maeneo yenu, nimeamini kazi mnayoifanya, ingawa kama nilivyosema bado inataka mshikamano, mwende pamoja na inataka ikuzwe zaidi. Lakini niwashukuru pia kwa zawadi mlizonipa leo. Nashukuru zawadi nilizopewa na jeshi, ng'ombe wawili ni waahidi. Mimi si mfuga ng'ombe, lakini watakwenda kutunzwa na watazaa wenzao vizuri kama ambavyo wangekuwa mikononi kwenu. Lakini pia nishukuru zawadi nilizopewa na dada zangu wafungwa wanawake. Wamesuka vikapu vizuri, wamesuka kila kitu vizuri na wamenitunukia zawadi, na washukuru sana. Lakini pia niwashukuru askari wanawake ambao wametoa zawadi ya mifuko 100 kuchangia kwenye hospitali yetu pale. Sasa kwa sababu nami ni mwanamke, naungana.